Subiri mwezi nilokuambia. Nionyeshe hicho kipimo ulichopiga picha.
Ameprint
Hiki ndio ambacho tulikipima hapa. Hili ndio ambalo hiki ndio kimepimwa leo, hiki kilipimwa jana. Hizi ndo kadi zile sasa. Sababu alivyopima hiki kilionyesha bado kina mstari wa pili, lakini uko hafifu sana. Wakati hiki ambacho tulipima hapa kilikuwa kinaonyesha chenga kwa mbali sana, yani ilikuwa inaonyesha tu kama kuna zile chenga chenga chache.
negative. Nikupatie.
Nipatie. Hello. Naam. Marhaba, vipi? Haya, nimekuelewa. Kuna swali lingine au huna lingine? Ndio hili la picha hizi.
Swali lingine nina.
Uliza, usihofu. Uliza jibie. Maana hili siwezi kujibu, huu ni upuuzi.
Swali lingine nimeona kwenye dawa. Kwenye ile dawa ya 4A9 ina ladha tofauti. Ile ya kwanza ilikuwa chungu sana. Lakini hii haina makali kama ile ya mwanzo. Labda aboreshe mazungumzo. Boresha kwanza.
Yaani kuna zile dawa ambazo ulinipa wewe. Zile ulikuwa ukizitumia, ni kwa mfano ile 4A9 ile. Yaani hata kama uji wa kukoroga vizuri ukaacha zile punje punje, unavyonywa ule uji unausikia ule ukali wa ile dawa. Lakini hizi niweza kuja kuchukua mara ya pili, haisikiki kabisa ule ukali.
Au kubaki nayo hata sample hivyo kama.
Nimeleta hapa sample hizo zote hizo, sababu ilinitia sana mashaka. Sababu nadhani nimezitumia kama sasa hivi ni wiki ya pili nadhani na nusu.
Kama nimekuja nayo.
Lakini ilitia shaka sana.
Hii ukiichemsha haina makali kama ile ya mwanzo, kwa sababu kuna kama kaukali fulani kama kapilipili unakasikia ukichemsha. Alafu hii kuna uchungu kabisa nilikuwa nausikia ile ya kwanza. Lakini hii ni tofauti, ukikoroga uchungu wake ni kwa mbali sana. Hizi alichukulia kwa nadhani hakuwepo, sijui alichukulia
Kipindi kile kwa safari. Ile wiki ya mwisho kabla hujarudi. Kama siku tatu nyuma hivi ndio nilikuja kuzichukua hizi.
Na nikasema labda tuende nazo aone kama kuna tofauti pia tujue.
Tulivyozitumia, yaani umekoroga vizuri, ukoroga vizuri unakunywa tu kama uji wa kawaida. Yaani hausikii ule ukali wa dawa kama ambavyo tulikuwa tunaupata ule wa kwanza ule. Kwenda ni sisi tu tunatupa tu wasiwasi. Tuje tuone, sababu hata hii nayo tulikuwa tukiichemsha ile ya kwanza, ile unapokunywa ile ina ukali sana na unaupata. Sawa. Lakini hii ukiichemsha, yaani ni kama unakunywa maji ya moto tu. Sio maji ya moto ile test yake ndio inatoka vile vile tu. Yaani labda uzidishe sana vijiko vile, ndio mwishowe utasikia ule ukali kwa mbali sana. Ukizidisha kile kijiko kimoja tunachotakiwa kuweka, labda umeweka kimoja na nusu au viwili, ndio unaweza ukasikia huo ukali, lakini bado haufikii.
Habari.
Marahaba, nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi.
Inakuwa bado hauifikii ile ya kwanza. Yaani ile chemitie peke yake. Ya kwanza na ya pili testa zake ziko sawa. Ila hii na hii ya kwanza ina ladha tofauti na hizi zina ladha tofauti. Sasa hatujaelewa, labda tu ni aina ya ndio ndivyo zilivyo. Mimi sio mtaalamu. Lakini kwa nini nilipata hofu pia? Hata ile majibu niliyopata ile wiki iliyopita. Ndio, yani ni kama ya mwanzo nilikuwa na mashaka kama dawa hii kweli inafanya kazi. Lakini baada ya vipimo vile ni kama vilizidi kuaminisha tu mashaka yangu kwamba huenda zimepungua kwa namna moja au nyingine ile quality yake. Lakini mwisho wa siku wewe ndio mtaalamu sasa. Utatuambia hapa kama ziko sawa au la.
Nani tena?
Na pia hii ndio ilikuwa chupa ya mwisho.
Yaani hii ya 49. Kuna kachupa mmoja ilibaki mimi ambayo nimekuja nayo. Nilipoonja ya kwake, alikuwa anatumia sasa. Nikaona ladha tofauti. Nilipokuja kumkorogea ya kwangu, nikamwambia onja hii afu onja na hii. Ya kwangu ilikuwa chungu, ilikuwa uchungu wake kwa mbali. Kama nikamwambia mbona kama ziko tofauti.
Na hiyo umekuja nayo?
Ile tulikunywa tukamaliza, tunaachaje tena hiyo ambayo ni chungu. Hii ndio tumebakiza kadogo tukasema tutembee nacho.
Okay. Una uwezo wa kununua kipimo kingine?
Sasa hivi. Ndio naweza.
Nunua tupime tena. Mimi ningekushauri kuhusu swala la vipimo, unapoenda hospitali yoyote, iwe ya serikali au iwe private, si vibaya kwanza ukasoma ukajiridhisha kipimo kabla ya kupimwa, na unaweza kuongea naye vizuri tu kwa lugha ambayo mnaweza mkaelewana, ikafikia sehemu ukapima kwa kitu ambacho unajua hichi ni sahihi. Tumekuwa tukiridhika na hospitali husika kwa kuwa kila kinachotoka hospitali kiko sawa. Kwa mfano unaweza kumletea mtu picha hii akakushangaa sana, kwa sababu hivi ukitizama hata kila kitu chake hakiko sawa. Kwa hiyo na ukitaka ufanye hivyo, na hii ni weakness ya madaktari wengi, sio wewe tu ambao umeenda. Kuna madaktari ambao wananifuatilia Manyara, walivyonitumia tu kipimo nikamwambia hivi vipimo feki.
Kwa nini dokta, mbona tuko nayo hospitali? Nikamwambia hebu pima, mchukue damu weka kwenye vipimo 6. Na kila kipimo ikatoa majibu yake. Sasa ninachokiona katika nchi yetu, unaweza kumuona mtu kafikiria akasoma, kumbe kichwani hamna kitu hata kidogo. Na tatizo ni ile yuko hospitali au anaitwa dokta, lakini hatuna desturi ya kuchunguza kitu kupata ule ukweli wake ule nini. Watanzania hatuna desturi hiyo. Tanzania tunapenda kuambiwa na kupokea na kuliamini lile tuliloambiwa bila kulifanyia uchunguzi wa kina. Hiyo ndio changamoto iliyokuwepo. Kwa hiyo jifunze sana kuchunguza unachofanyiwa kuliko kuona kitu unaenda kumuonesha mtu kile ulichokiona. Hello. Nzuri bwana, hali yako? Salama bwana. Basi nivumilie kidogo na kazi hapa.
Lakini hiyo daktari, hicho unachokisema, kwa mfano kipimo hichi hapa. Hii na C1 nataka ile yenye T sijui kwa tuliona hicho kipimo hayo hicho unachokisema wewe. Unakiona hiki? Kilipimo cha kwanza kilitoa mistari yote kwa kiliani yote inaonekana. Alivyorudia mmoja ukatoka ndogo hivi.
Kwa nini sasa?
Sasa na sisi tulibaki tu tunajiuliza tu. Ila hatukuwa na majibu.
Sasa kwa nini ulichukua hata picha ya hiyo kitu ambacho umeshaona hospitali imetoa majibu tofauti? Kwa nini ulichukua picha?
Yaani nilipima nikawa nimesahau kukipiga picha kwa sababu yule daktari najuana naye. Nikamwambia naomba nipimie hicho kipimo, nipigie picha hicho kipimo nitumie kwenye WhatsApp. Akasema nimesha kitupa kwenye dustbin, ila kuna sample ya damu yako ambayo nilikuwa sijaitupa bado, iko hapa pembeni. Naweza kuipima, ndo akapima akanitumia hicho ambayo ni tofauti na kile cha mwanzo.
Kile cha kwanza nikitoka ni yaani unajua imefifia kidogo sana. Lakini hivyo pima ya pili tena ikaja ikatoka hivi.
Sasa tuamini cha kwanza, cha pili.
Lakini hiki na hiki huo tu wakati na print tu nimeprint mara mbili. Hiki na hiki ni kimoja tu.
Si ndio? Sasa tuamini cha
Ndio maana mimi swali langu muda ule nilipokuuliza kwamba vipimo vinaweza kukutoa majibu tofauti tofauti.
ndio maana nikasema kwanza kabla hujaenda kipimo kutoa tofauti tofauti, kwanza kile kipimo unachopima kiko sawa?
Sijakisoma.
Sasa unafanyaje kitu hujakisoma unapima?
Yaani huwa tuna kama wewe hapo unapochukua na kuchana na kupima, huyu hajasoma.
Of course, lakini sasa wewe si ndio unashughulikiwa kuhusu afya yako?
Na
Kwa nini usijue ukweli wa hiyo afya yako?
labda ni kule kuamini kwamba kitakuwa kiko vizuri.
Basi amini majibu hayo. Na sio wewe tu, nakutana mimi na maprofesa sasa wanashangaa baki ana dua hajui. Ni tatizo hilo liko kwenye taifa letu, tatizo kubwa. Sasa sio wewe tu. Na tungekuwa tuna nafasi pana ya kuweza kujaji katika nchi yetu, situngeangalia hivi vipimo, tungeangalia kitu kimoja tu, kwa sababu mwili wa mwanadamu ulivyoumbwa na aliotuumba, labda mtu kajiumba mwenyewe, lakini kama kaumbwa na Mungu una kama ka program fulani hivi, hata ukijigusa sehemu ukajichana, lazima mwili upate taarifa na uweze kumonita na kudhibiti. Sasa ni vitu vingi vinaweza vikafanya kipimo hichi kikareact kwa mtu huyu ni positive, kumbe sio positive.
Kwa walivyoenda kutizama viral load, kwa maana kilichoingia kwenye damu ni nini, na ndio maana wanasema ile mashine inasema copy. Sawa. Ukisema ni virus, inabidi uanze kuchambua ni virus yupi na yupo katika muundo gani, kipimo hicho unakipata wapi. Lakini waliotengeneza viral load machine wakasema copy. Sasa vitu vingi hivi vinatengenezwa kwa mitazamo ya kibiashara, sio mitazamo ya uhalisia. Kwa sababu ukitazama kwa mitazamo ya uhalisia, unathibitishaje huyo? Kwa ushahidi upi? Haupo. Ni damu tu imebeba mzigo ambao unatafsirika kuwa ni 100,000 au 200,000, 300,000. Ndio maana wale ambao wanaambiwa wafanye research kwenye hizi viral load machine wanapata majibu tofauti, na kuna wakati mwingine mashine inatoa majibu ambayo kitu hakipo. Sasa ukiwa na mgonjwa wa kichwa maji, anachoanza kufanya tu ni kuanza kulaumu hivi, wakati hajui hasa, na hakuna mgonjwa anafuatilia kabisa in deep kwenye afya yake. Wagonjwa 90 huwezi kumpata, utampata mmoja, lakini hiyo ni nature ya Tanzania, ni nature sio Tanzania. Sasa kuna vyakula tu. So kwa mfano unaona huyu mume wako hapo, kipimo cha kwanza kimeonyesha mstari wake, lakini kwa sababu mimi nafahamu ikicheza kidogo itakuwa na majibu mengine tofauti, ndio maana nikwambia kanunue kipimo. Sasa usiojua utaona tu mimi napoteza time, unaona. Sasa ni uelewa wa kila mtu, Mungu kampa uelewa wake. Sasa ukitizama utaona kipimo hichi cha kwanza, na nimepeleka paka kwenye dakika 16, cha kwanza na cha pili kina majibu tofauti. Sasa lazima ujiulize kwa nini, na lazima uwe na jibu ya hilo, kwa nini imekuwa hivi. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Sisi tunapeleka wataalamu nje, wanakaa, wana mahoteli yale makubwa, yaani hawezi kufikiri kwa niaba ya taifa, yeye anafikiri kwa niaba ya mazingira aliyoishi. Wanampa vyeti, anazunguruka, anaingia vitu vya hovyo, baadaye anatuletea
Maanake kwa ubinafsi wake tuseme
kwa ubinafsi wake. Lakini kwa sababu sisi ni makondoo tunafuata tu. Kwa ndio changamoto kubwa ambayo inatukabili raia wa nchi. Na unaosema ukweli ndio unaopigwa vita, lakini anaoruhusu vitu hivi inaonekana wa maana sana.
wako salama.
Haya, ona hivi vipimo, lakini nitakujibu kesho, kesho kutwa.